Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi, juma la pili la Noeli, tarehe 4 Januari 2025. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtume Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi 42. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo Bwana, leo katika somo la Injili tumesikia jinsi Yesu alivyowaita wanafunzi wake wa kwanza baada ya wao kumuuliza unakaa wapi? Naye akawajibu, njooni nanyi mtaona. Katika sehemu hii ya maandiko matakatifu tunaweza kujifunza mambo matatu. La kwanza, tunajifunza kutimiza kwa uaminifu majukumu yetu. Hapa tunamuona Yohane Mbatizaji mara baada ya kumbatiza Kristo hakuishia pale, bali aliendelea na utume wake kwa kuonyesha wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hili anakuwa nabii wa kweli na sio nabii wa uongo kama ilivyo manabii wa nyakati zetu. Na hivi anatenda haki na kudhihirisha kwamba anatoka kwa Mungu, kwa maana asiyetenda haki hatokani na Mungu, kama tunavyosoma katika somo la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa kumfahamu Kristo. Hapa tunaona wale wanafunzi baada ya kumuona Kristo wakamuuliza unakaa wapi? Lengo likiwa sio kufahamu tu eneo la kijiografia analoishi, bali ni kutaka kujua wewe u nani hasa, wewe ni nani katika ulimwengu huu, na ni ipi maana na malengo ya uwepo wako hapa. Na Kristo akawaambia, njooni nanyi mtaona. Kupitia jibu hili Yesu anawaalika wale wanafunzi wawili na sisi sote kumfuata na kukaa pamoja naye, maana ufuasi unaanza na kumfahamu Kristo, kusikiliza neno lake na kuuona utu wake. Kwa maana jinsi tunavyotaka kumfahamu Kristo ndiyo kwa kiasi hicho hicho tunavutwa naye. Jambo la tatu, baada ya kuvutwa na Kristo na kumfahamu, basi tunawapeleka na wengine, kama vile ambavyo Andrea alimpeleka nduguye Simoni Petro, vivyo nasi baada ya kuusikia ujumbe wa Kristo na kumfahamu, tunapaswa tuwe wajumbe wa kuwapeleka wengine nao wamfahamu kusudi wapate uzima wa milele. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Peter Mosha kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.